Binafsi nina watu wengi sana ninaofahamiana nao ambao tumejuana kwenye kipindi hiki cha zaidi ya miaka 15 ya kufanya kazi hii. Wengi wao hushare stori zao mbalimbali za maisha yao yaliyojaa kupanda na kushuka nami. Sote tunajua maisha ni milima na mabonde na kila siku kuna mafunzo mapya katika maisha yetu. Hizi ni baadhi ya hizo stori ambazo watu hawa hukutana au wamekutana nazo katika maisha yao ambazo zitakufanya usome, uwaze au uangalie vitu kwa umakini zaidi na pia kujifunza. Mimi ni Salama. Hawa ni rafiki zangu na sote tunakukaribisha wewe kwenye Salama na. Ujambo, karibu kwenye Salama na. Asante kwa kujiunga na sisi. Unaweza kutufollow kwenye Twitter, Instagram au Facebook. Jina letu ni YahStoneTown. Mimi naitwa Salama na leo tunakukaribisha rasmi kwenye Salama na Mzee Yusuph. Hujambo?
Si jambo tena, sikijui kimombo tu, lakini mambo nyingine mambo mambo.
Mambo mambo.
Safi.
Hayo ndo ninayoyataka mimi.
Kweli.
Kizungu cha wazungu. Mimi na wewe Wazanzibari tuongee Kiswahili.
Kabisa.
Nimefurahi sana kuona baada ya miaka mingi sana.
Na mimi pia nimefurahi.
Nilikuwa najaribu kumtumia kakaangu kwa ajili ya kukupata, lakini kumbe nilikuwa nimesahau mtu wa karibu kabisa ambaye anaweza kukumiliki vizuri, ambaye amesababisha leo kae kwenye kiti
Lakini hata kaka yako alisababisha pia. Maana tulimaliza.
kwa kiasi fulani, eh? Okay.
Lakini sikuwa nakukatalia, kwani umetumia watu nguvu zote hizo?
Kwa sababu ulikuwa na mambo mengi kama unga wa ngano. Mara huku mara huku kama tiki.
Kweli kweli. Lakini leo tumekutana.
Naam.
Yeah.
Kwanza ningependa kuchukua nafasi hii kukupa hongera zako kwa kazi nzuri ambayo umekuwa ukiifanya miaka nenda miaka rudi.
Asante sana.
Watu tukizungumzia modern Taarab nyumbani kwetu, bila shaka wewe ndo utakuwa mfalme wao. Na kwa hilo, kwa niaba ya wapenzi wa burudani, tunapenda kukushukuru sana kwa mchango wako.
Kabisa. Mimi nasema asante, maana hakuna zaidi ya asante. Asante kiwe kisivyo, ili mradi ni asante.
Au sio, eh? Unadhani ukiwa haupo, labda umekaa pale kwa Dick Sound alafu ukaondoka, watu wanakuwa wanasema nini kuhusu wewe?
Kuwaza watu wanachokisema ni ngumu kidogo, lakini mara nyingi watasema, jamaa anapambana yule bwana. Na ni kubwa anasema, jamaa yule bwana ana moyo mgumu kweli yule. Kubwa linakuwa hivyo mara nyingi ukipata taarifa ulivyoondoka bwana. Walisema tu wewe una moyo mgumu kweli wewe.
Asili yako wapi wewe?
Mimi asili yangu kwetu haswa ni Zanzibar, na kwetu kabisa asili ya wazee wetu nimeambiwa kwetu kwa upande wa mama yangu ni Mwanza kwa sababu ni Wasukuma. Baba ni Kilwa, sisi ni Wangindo.
Mgindo.
Yeah.
Okay, wao unaweza kujua walifikaje Zanzibari?
Nimeambiwa babu yangu mimi amefika Zanzibar kwa kukimbia uchifu kwenye kabila lao.
Alikuwa hataki kuwa chief?
Hataki kuwa chifu. Amesema hataki kuwa chifu, na amefika pale wakampokea watu tu. Yaani alikwenda akahadithia, mimi bwana naomba mnifiche, najua atakuja kunifuata hapa. Na alikwenda hivyo kwa njia za pwani. Akafika Fuoni, walifika Fuoni na wakampokea. Akaendelea na ufugaji. Katokea Mwanza. Alikuwa ni Msukuma kabisa. Hata mama Kisukuma anakijua sana. Bahati nzuri sisi hatukufundishwa. Sisi tumefundishwa maneno maneno tu. Lakini ilikuwa nilimsumbua mama kidogo. Nataka kujua Wasukuma wenzangu. Akasema kuna mtu tutamtafute. Bahati nzuri hatujampata na yeye amefariki. Maana madha hakuumwa, sio nasikia tu mama yenu amefariki. Yaani hivyo hatukuuguza wala tufanye kitu. Na baba ndo vile vile. Na baba aliniambia nenda Kilwa, aliniambia nenda ukifika Kilwa, niliandika yale maneno aliniambia ukifika ulizia Mwinyi nani sijui huyo. Nikimuulizia huyo huo ukoo wao huo ndo wao watanielewa mimi. Nikisema mimi mtoto wa Mwinyiusi, nikisema hivyo mimi mjukuu wake, yani nitapokelewa. Yeye alifahamishwa hivyo. Nikamwambia niende peke yangu basi twende wote. Sijui inakuwaje taratibu zao. Basi tutakwenda. Na yeye amefariki.
Mwenyezi Mungu awarehemu.
Amin, amin.
Kati yao kuna yoyote alikuwa mwanamuziki?
Yeah.
Mama alikuwa mwanamuziki.
Alikuwa anafanya kabisa?
Alikuwa mwimbaji kabisa. Radio Zanzibar, nikikukumbusha wimbo unaitwa wakati wa ikija sherehe za MAPINDUZI, kuna nyimbo zinaimbwa nyingi. Na ile nyimbo inaimbwa walisema uongozi kwetu hautosimama. Unakumbuka zile nyimbo?
Ndio.
Sasa kuna wimbo unapigwa ile siku ya asubuhi, siku ya ile unaitwa Haya Haya Kumekucha. Na uimba wimbo huu ili kuziwasa nyoyo. Unaikumbuka nyimbo? Ilikuwa inapigwa saa, yani lazima ipigwe kwenye sherehe za MAPINDUZI.
Kinda.
MAPINDUZI Januari tarehe 12 asubuhi. Tusivunjane miguu. Ule ndo kamba mama. Sasa wanamtaja Mwanajuma Ali. Sasa yule alikuwa anaitwa Mwanajuma Mzee. Ndio ule wimbo kaimba mamangu. Na yeye mamangu alikuwa anajulikana kama anaitwa Haya Haya Kumekucha. Ndio nyimbo yake hiyo, ndio nyimbo yake na nyimbo na ndio jina lake maarufu sana.
Wacha.
Kwa hiyo kaimba culture, kaimba tangu kikundi cha pale cha kwaya sijui kilikuwa pale cha kumwimbia Rais Karume kipindi hicho marehemu.
Haya haya kumekucha.
Wakatoka kaimba sijui Mwembe Tanga, wakasogea wakawa Culture Music Club. Ndio mpaka anaacha muziki alikuwa anaimbia culture.
Okay.
Sisi tulipokuwa wanamuziki, nilipoanza kuimba mimi moja kwa moja na nikawa naweza kumhudumia, nikamwambia acha. Nikamwambia, na nilichokuwa kimenikera siku hiyo alinituma shilingi 5,000 tunza yake ya mwezi mzima.
Maskini.
Nikaenda nikaichukua 5,000 ile. Nikamwambia mimi acha mimi nitaimba mimi. Wewe huwezi kuimba. Mimi acha niimbe. Pambana, nikamwambia ngoja uimbe nione. Kwa hiyo mother alikuwa anaimba, lakini baba alikuwa anajua kuimba sana. Sana anajua. Sana, lakini hakutaka kuimba. Baba alikuwa anafanya serikalini.
Kwa hiyo burudani mko mnapata nyumbani tu.
Yani wakifurahi wenyewe pale, tunaimbiwa nyimbo nyingi sana.
Kwani mko wangapi?
Sisi tuko wanne sasa hivi, lakini mmoja amepita. Watano. Na au ni mama mmoja baba mmoja, na watatu ni mama mmoja, kwa hiyo saba wote kwa mama mmoja.
Na kwa mtu ambaye hakufahamu vizuri, kuna yoyote anaimba ukiachana na wewe?
Na ya Hadija Yusuf anaimba.
Hodari?
Mimi simpati Hadija. Hadija anaimba, Hadija ana kila kitu.
Unadhani kwa sababu gani Hadija sio star kama wewe?
Hajapata watu wazuri wa kumsimamisha awe star. Na hasa Uzanzibari nao. Zanzibar tunachukulia ustaa si kitu chochote. Nadhani umemuona wewe kina Haji Mohamed walikuwa mastaa wakubwa nini, walikuja kuwa na chati walipokuja Dar es Salaam. Huku kidogo ustaa unabebwa. Zanzibar ukiwa nakujua tu wewe si star bwana, kaa na ustaa wako. Sasa kuna
Downgrade.
kushushwa chini.
Yeah.
Sasa mpaka wewe uamue kuwa star. Na bado Hadija anaishi maisha ya Kizanzibari, kuwa na jamaa zake, watu wa kawaida wamemzoea, wamehivi. Kwa hiyo wengine wanampa value yake, wengine hawampi ile ilivyo, wanamshusha. Maana inaweza katokea kazi mtu anamwambia mimi namweza, nitamleta. Sasa ile pia ni kwamba mtu anakufanyia kusudi. Na kwa sababu mtu hujui wamezoeana vipi, hujui wameshibana vipi hilo. Sasa kwenye ustaa ukichukulia kushibana inakushusha.
Tofauti yako wewe na watu wengine unadhani ni nini ambao wanaimba muziki wa Taarab?
Mimi nilikuwa naishi hivyo hivyo. Hivyo hivyo tu kwa kawaida, lakini kwa sababu kuna vitu fulani nilikuwa si vipi nafasi. Kwanza nilikuwa nachukulia ustaa wangu mimi, sitaki kuwa mbali na watu, mimi napenda watu. Sasa watu niliokuwa nao wa kawaida, mimi nilikuwa sipendi kuwa na mabosi. Kukaa chini ya kwapa za mabosi, sijui nikapata ofa. Yaani kidogo hizo mimi nilikuwa niko mbali nalo.
Siku hizi anaitwa Chawa.
Sasa ile mimi sikuwa nayo. Sasa hivi unakuta unaambiwa bana, unajua sijui hivi, naweza naambia hapana, mimi hiyo style siwezi. Lakini kwa sababu natakiwa kwenda na wakati, nitatengeneza ya kwangu ambayo haitapishana na yao. Haitapishana, lakini natakiwa nijiweke namna fulani. Kwa sababu mimi nikiwepo nyumbani nakuwa Mzee Yusuph. Nikiwepo nyumbani tu navua kila kitu, ule mtaani tu pale mimi nakuwa Mzee Yusuph. Nikiwa nje natoka nakuwa mfalme Mzee Yusuph. Ili umaintain ulipo na ulicho nacho, lazima kuna vitu uvikubali. Kwa hiyo kuna vitu nimevikubali.
Na naendelea navyo.
Nani alikuambia wewe ni mfalme?
Mara ya kwanza wakati naandika taarab, niliandika wimbo unaitwa Sina Kinyongo na Mtu. Niliandika tu ule wimbo. Na niliuandika ule wimbo kwa hasira tu. Niliuandika. Baada ya hapo ule wimbo ukawa mkubwa sana ule wimbo. Lakini nikakutana na mwalimu wangu anaitwa Matona, mtoto wa marehemu Mzee Matona Isa, anaitwa Mohamed.
Isa.
Anambia wewe umepiga kinanda kwa sababu waimbaji walikuwa wengi. Wewe ni mwimbaji. Kwa nini huimbi? Nilipoanza kuimba wakati nishakuwa na manyimbo mengi nimewatungia watu. Pale sasa nikaondoka Mzee Yusuph, ikaja profesa. Anambia huyu si Mzee Yusuph, huyu ni profesa. Sasa nikasema cheo hichi cha Mohamed Ilyas sitaki kumfanya tukakwaruzana. Kwanza sitaki kufika pale. Yule mtu ana balaa. Mimi kuna watu na wa respect mpaka kesho. Kina Baba Isa, Mohamed Ilyasi na almarhum Seif Salim Machabrada, wote mimi na wale sitaki kujifananisha nao kwa sababu ni watu ambao niliwaiga wao ili niwe mimi. Jengine imetoka profesa, nakumbuka nikaanza kumleta Leila Rashid katika mziki. Nikatoa vipaji vingine vidogo vidogo kwenye mziki. Ikawa sasa Leila anaitwa Malkia. Ah, huyo ndo Malkia bwana, ndo anakufaa. Sasa ile Malkia ndo imekuja kuzaa mfalme. Sasa Malkia anakuwaje bila mfalme? Ndo nikaja wakasema kina Mbizo, nakumbuka watu wa mziki. Wakasema bwana utawazishwe bwana uwe mfalme bwana. Uwe nani anakupata? Ikawa hivyo hivyo kabisa sawa. Lakini nakumbuka marehemu Ruge alisema kwa nini umetawazishwa mfalme kiwepesi wepesi tu hivi? Itakuwa hiyo kitu kikubwa sana. Ngamba kitakuwa tu kikubwa hichi wenyewe. Na kweli kikaenda basi ilikuwa kama mchezo tu, mfalme mfalme. Sasa kwa nini sasa isiwe mfalme wa muziki wa taarab? Nani anaweza kuwa zaidi yangu? Sijui kama yupo. Kama yupo basi tutagombania kiti. Yeah.
Kwa jinsi ambavyo inaenda mpaka ilipofika sasa hivi, kwa heshima zako kama ambavyo nilianza kwa kukwambia, sidhani pengine yupo katika kutengenezwaji ndo anakuja sasa hivi, lakini mpaka hapa tulipo bila shaka wewe ni mfalme.
Na ubaya wa ufalme mpaka nife ndio urithi.
Umeona bwana.
Hata kama niko juu ya kitanda pale na fimbo yangu bado nitaendelea kuongoza. Umeona kazi?
Sasa karibu Jessica.
Asante sana.
Wewe sio Jessica, Jessica ni yule pale lakini fresh tu.
Ah, poa. Umeleta vitamu?
Cheers kidogo.
Ah, umetamu.
So nataka turudi nyuma kidogo kwenye swala la uanzilishi wa modern Taarab. Mimi na tunajua taarab ambayo wazazi wetu walikuwa wakifanya na wakipenda ilikuwa ile ya zamani. Lakini wewe, wapo pengine watu ambao walijaribu, ila wewe ndo ambaye uliifikisha ukumbini hasa. Kama hutojali nataka uniambie historia, kitu gani ambacho ulikifikiria mpaka ukasema ujue nataka iwe na hivi, iwe hivi, iende hivi, huyu afanye hivi, huyu afanye hivi. Kuna mawazo uliyatoa hapa na pale, ama wewe mwenyewe tu ulifikiria ukasema hivi ndo ambavyo mimi nataka bendi yangu ya Jahazi iwe?
Kwanza nakumbuka nilivyokuwa mdogo nilikuwa naenda na mama culture. Niliwahi kuisikiliza kuangalia composition ya wimbo Alipangalo Jalali. Ule wimbo aliimba Sada, lakini nilikuta ndo unatengenezwa. Nimemkuta director anatoa ile mawazo yake. Mpaka mpiga ngoma anamfahamisha. Unaona eh? Anayetoa ni Mola, hawezi kuingiliwa, anofutu maswala. Nikawa namsikiliza mpaka ile nyimbo inaanza anapewa mwimbaji, anaanza kuimba yeye, anampa mwimbaji. Kwa hiyo ndiko anaenda siku zote. Sasa mwisho ikawa mimi nawahi mazoezini, nataka nitazame na nyingine, lakini kumbe walikuwa wanafanya nyimbo hii moja mpaka ishe. Wakati nishaendelea, Nataka kuwa mwanamuziki, maana inabidi nianze kufanya vitu vingine, maana muziki ulikuwa mgumu kufanya. Lakini bahati nzuri nimepata bahati, nikaingia mambo ya sanaa sanaa haya, nikachekesha watu kwetu huko, nikaenda kenda. Mimi akili yangu nataka muziki pia. Nilikuwa mpira muziki, mpira muziki, ndivyo vitu vilikuwa kichwani mwangu. Bahati nzuri muziki ndo kanyanyuka. Nafika kwa Matona, yani nilikuwa nimeanza bendi moja inaitwa Zanzibar Youth Combine, kina Salum Bamba nini ile tulikuwa tunaimba copy. Tulipokuja huku mimi nikasema nataka kuimba nyimbo yangu. Kwa Mohamed Matona anafundisha nyimbo sasa. Anafundisha nyimbo tangu mwanzo mpaka ikaisha. Yani napata ukufunzi. Napata uelewa. Nikasema ala, tukaenda. Tukasogea mimi pale nilipotoka pale moja kwa moja nilichukuliwa Melody kama keyboardist, lakini ikawa kilichonisaidia zaidi ni kuwa MC wa kutangaza kwenye taarabu, yani ina nyimbo hii inafuata. Unajua taarabu ya Zanzibar kidogo inavyo mambo yake, ile mtunzi nani sijui kafanya nini.
Ndio.
Nikaingia pale nikaona nao wanavyotunga nyimbo East Africa Melody,
East African Melody hao. Melody walikuwa noma sana.
yani nikaona sasa, yani mimi nimeingia pale ndo tunatengeneza ile nani zaidi tanda li la li la li da da. Yani anavyokuja na composition, anavyotufundisha, tunavyopokea, tunatoa kwenye kichwa tunatia kwenye kinanda. Kwa hiyo tukaenda Mkodombwe pale nini, na mimi pale ndo nikaanza kupiga vinanda sasa pale ikawa kimenikolea. Lakini nikasema kuna kitu. Mimi nikajaribu kuipeleka Melody, kama utakumbuka ukisikiza nyimbo za live za Melody kuanzia Mkodombwe tulipiga gitaa kidogo. Ilipigwa kidogo sana. Hausipige sana itabadilika. Lakini sikusema, nikasema hii ukiongeza kuna ladha inapatikana, kwa sababu sikuwa na mamlaka nilipokuja Zanzibar Stars. Zanzibar Stars nakumbuka pale ile bendi ilikuwa na mamlaka, nilikuwa mwenye hisa, maana nilipewa mamlaka yote. Kwa hiyo nikawaleta kina wengine, kina Zuhura, kina nani nani, tukazungumza, tukakaa pamoja, tukawa bendi yetu, watu sita tulikuwa. Hiyo ndo yetu. Halafu tukatafuta wasanii wengine. Ndo nilipoimba nyimbo ya kwanza Kipenda Choroo Hula Nyama Mbichi, nikaweka ngoma chini, ndo kaja ukasikia gita kidogo likapigwa pigwa, lakini sasa mimi nilikuwa nasema nataka lipigweje, likapigwa gita nasema simwachi nimempenda, lakini tulikuwa tunapiga live. Nikasema tunafanyaje hii, tunaingiza kwenye gita. Nilikaa siku hiyo napiga wimbo Najiamini. Najiamini ndo ulikuwa wimbo wa Zanzibar Star wa mwisho kabisa. Ndo msumari huo. Msumari nani ndo ule. Basi ndo pale nikamwambia mpiga gita, nikamwambia hapana, nataka kitu hapa. Ndo akapiga ile tan, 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 akapiga, ndo ikapatikana ile nipe raha mpenzi wangu nipe raha. Sasa nikasema sasa muona hii ilivyo. Sasa mimi ninakuja huku naiongeza. Sasa pale mimi nikaacha bendi Zanzibar Star, nikaanza Jahazi. Nikasema sasa kule huku nafanya kitu changu peke yangu. Mimi nataka mtu anayepiga rhythm. Kwa sababu mimi nikisikiza rhythm naona kama ni taarabu. Ukisikiza rhythm vizuri inashiba. Nimesema tuichukue rhythm, tusichukue solo. Sasa yule mimi nikamnyanyua huku. Nikaanza kumwambia Fikirini, wasafirishe, wasafirishe, wapeleke pwani. Akaanza kupiga ile 2 in 1. Akaja J4. Sasa J4 alivyokuja vidole vya biashara, yule ndo alikuwa anaipiga, ndo tukapata ile nataka paja mie hakinito. Nikamwambia hii sasa ndo tutakuwa na pattern ya pekee yetu. Na kweli ilivyopigwa umemenyanyuka. Nikamwambia hiki ndio kilichokuwa kimekosekana tu kuongeza ladha. Hasa hapa hii itakuwa inaenda juu zaidi. Kuna watu huku bara nimegundua wanapenda gitaa sana kuliko keyboard. Kuna watu wanapenda vyote. Sasa nimekuja kugundua kuna vitu tukipiga pale live na waona hawaondoki. Nikasema hivi vitu hivi vinatakiwa vitiwe huku. Wasafirishe, wachezeshe, wafanye hivi. Nilikuwa nafanya live tu. Adidididididi. Nilikuwa nafanya live, lakini nikaona wanavyovichukulia. Nikasema hivi sasa naviongeza huku. Kuviongeza ngoma limewaka.
So kitu gani kilitokea mpaka ukaachana na watu sita wenzako ambao mlikuwa pamoja?
Tulikuwa na mafanikio kidogo. Na mafanikio, unajua wakati tunaanza tulikuwa tuna hasira. Tunataka tuondoke katika Katika maumivu twende katika maisha. Manake
Maumivu ni kufanya kazi nyingi bila kupata pesa stahili.
tulikuwa tunafanya kazi kubwa, lakini ilikuwa malipo yalikuwa madogo sana.
Ndio.
Kwa hiyo tukasema tunafanyaje? Kwa sababu tulikuwa tunafikiria tunapata zaidi ya milioni au milioni 2. Unalipoje shilingi 7,000 Jumatano, Alhamisi? Kwa hiyo 6,000 mara hizo hapo mara 7 sio hela ndogo, lakini ilikuwa haziwezi kufanya maisha mengine. Lakini tunaondokaje hapa? Kwa hiyo wale wenyewe tulijaribu kuongea nao viongozi wa Melody, basi tuongezeni hela hivi, ikawa haiwezekani. Tukasema kama haiwezekani, kuna changamoto. Mimi nilisema tu kuna changamoto sasa, kunatakiwa kuwe na bendi nyingine. Hapa ipo Toti, iko Melody, iko Muungano imeondoka. Inatakiwa bendi hapa. Mimi nilikuwa na tabia moja, mimi napenda kuanza moja, mimi siogopagi. Nikasema acha mimi nianze mwenyewe tu. Hawacha niwaachie. Kwa sababu kwanza umri wao na wangu tofauti. Wao wakishakuamua hivyo, mimi nikawaambia, nikawaaga vizuri, nikamwambia jamani, mimi nakaa pembeni, naomba ruhusa yenu, mimi niendelee na maisha mengine. Na wakaniambia sawa. Hata Melody nienda niwaaga vizuri tu. Vizuri tu. Liwaaga nini? Sasa tena nikawa kuna vijembe tena. Vijembe sasa nikamwambia, mimi vijembe natengeneza hivyo, naandika. Sasa mimi naogopa vijembe bwana. Mimi nikawaonesha kazi tu. Mimi nimepeleka kazi, wao wamepeleka maneno basi. Ndio ndivyo nilivyowashinda. Kwa hiyo kila pahali nilikuwa nafikiria kila ninachotaka kukifanya nikifanya kwa ubora kuliko nilivyofanya. Mimi sasa hivi bendi yangu nimeita Safina Modern Taarab. Kidefinition ni vile vile tu. Sawa. Lakini kimalengo nataka kufanya kitu zaidi.
Okay, so unadhani katika maisha yako ipi ilikuwa sehemu ambayo ulisikitika sana? Yaani kitu ambacho kilikuuma sana kwenye maisha yako?
Kimeniuma sana kwa nini nimeacha muziki.